CFAM TV, House of Prayer.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio rahisi wa baba kama hawa, iwe tu kila siku nakuta akiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Tunaonaga tu wachungaji wengine tu wakienda, lakini yeye baba atokage mahali hapa. Mtu akikukuta pale, oh, nitaona bishop wapi? Utamwambia tu nenda kwa ofisi, kwa sababu nenda kanisani utamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitaki nipoteze muda, nataka tu nimkaribishe mchungaji achukue nafasi hii, alafu tupate kuingia mahali ingine. Karibu sana mchungaji. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri tupate muda kujifunza neno la Mungu, kwa kuwa mtumishi wa Mungu ameanza somo mzito sana ambayo imekuwa baraka katika maisha yetu. Kichwa cha ujumbe ilikuwa inazungumzia habari ya nyota yako imepotelea wapi na adui aliiba ama wachawi ama maadui wako. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba nyota zetu zimepotelea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Imeibiwa na adui ama na wachawi. Tutafute mbinu ya kurudisha nyota zetu na ndoto zetu, kibali yetu, ili tuweze kuirithi na kuipokea kama ilipokuwa ujumbe wa mwaka huu wa 2021, ya kwamba ni mwaka wa kurithi baraka zetu, ni mwaka wa kupokea na kurudishiwa kilichopotea. Kwa hivyo watazamaji wetu tunawakaribisha katika ibada yetu ya mchana wa leo. Karibuni sana, tuko hapa hapa Sifa na Manga tukiwakaribisha katika mafundisho ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akifundisha na imekuwa baraka kwa wengi, kwa mataifa na hata kwa dunia nzima na taifa letu kwa jumla. Kwa hivyo ninawakaribisha wote na Mungu amani wabariki. Tunapompokea mtumishi wa Mungu katika madhabahu, tupige makofi, tumkaribishe mtumishi wa Mungu Bishop Daniel Manda aje katika madhabahu alete neno la Mungu mchana wa leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo,
Baba la shumara tenkarna kitok e Yesu.
karibu utawale ibada hii
Karibu ntoria nashula
kwa kila mtu aliyefika hapa,
te pooki ng'ae otabawua ene
akutane na uwezo na mamlaka yako
peetumore enkidimata ino enkitoria ino
ambayo inaweza kubadilisha maisha yake.
naidim aibelekenya enkishui enye.
Tuko hapa Mungu Roho Mtakatifu,
Kitii enewueji Enkai Oltau Sinyati.
tuhudumie, tunakuhitaji.
Kitaparana yiok amu kiyieu iyie.
Mapenzi yako yatendeke juu ya maisha yetu.
Nchoo ebaya yieunot inono tenkishui ang'.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za magonjwa na nguvu za giza
Tenkarna kitok e Yesu. Ore pooki golon oomoyiaritin wengolon enaimin
iliyowakalia watu wa Mungu mahali walipo,
natotonie iltung'anak lenkai toowuejitin neetii,
na hata sisi tulioko hapa, tunazivunja na kuharibu,
ata yiok otii ene, kipuoito agiligil nikiinyal
maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kazi zote za yule mwovu.
amu ishooki yiok enkitoria nikirorie nkulupani olasuriak o pooki toki torrono.
Bwana, nena nasi
Olaitoriani iroro tenebo yiok tenkarna kitok e Yesu aatoomono naisho enashe.
kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Esai.
Basi moja kwa moja tunaendelea bado na ujumbe wetu wa nyota yetu, nyota yako au nyota zetu,
Ore nabo nabo kipuoito ake dukuya kigira aiteng'enu ajo ilakir lang ashu olakira lai
ambao umekuwa baraka sana. Niligusa pia jana kwenye ushirika
natamoroyie ng'ole tenchula
na tuliona kwenye ile Mwanzo 37
nekitadua tenkiterunoto 37.
tu na ile Mathayo 2 kuanzia mstari wa 2 kwamba kila mtoto wa Mungu anapozaliwa duniani ana nyota yake
Ore pooki kerai Enkai naini neeta olakira lenye
au baraka zake,
arashu mayianat enyenak
au Lugha nyingine kibali yake,
Arashu tenkae kutuk omom enye.
na wengine wanaita, watu wa ulimwengu wanaita kismati yake.
Nchere enkibor enkomom piibor omom.
Kwa hiyo hatuna
Neeku mikiata aitoki nikindim.
sababu ya kutobarikiwa,
Neeku mikiata eninko peememayiani iyiok.
na kama sibarikiwi
Naa tenemaamayiani
ni lazima nitafute
naa lasima paing'aru
kwa Mungu
tenkai
na kufuatilia kwa maombi na kwa ahadi ya neno la Mungu
nasuj enkomono onkisiligat ororei lenkai.
kwamba kibali yangu, bahati yangu, riziki yangu, nani ameharibu?
Kamaa omom ai, olakira lai kang'ae nainyiala?
Ni nani? Ni wachawi
Kelasakutok
au ni waabuduo shetani
anaa kelaseremak looloiruani
ama ni maadui wangu, wanadamu ambao wanatumiwa na ibilisi kufanya hivyo,
anaa kermang'ati lainei? Iltung'anak laa keasishore oloirirua pees nejia.
ama ni mimi mwenyewe sifuatilii yale ambayo Mungu ameniandalia inayonihusu
Anaa kenanu openy makewon lemesuj nena naaterrenaka Olaitoriani
kwa ushamba, uzembe, uvivu wangu?
tenchalan ai.
Kwa nini? Kwa nini siendelei?
Kainyoo peemaloito dukuya?
Na mpango wa Mungu ulikuwa mimi niendelee vizuri.
Ore embarakinot Enkai naa paalo nanu dukuya.
Kwa nini tumekwama?
Kainyoo pee kintashito?
Kwa nini umesimama mahali tu ulipo miaka nenda?
Kainyoo piintasho tewueji nebo ilarin?
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto iyiook Olaitoriani.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima tutafute, tufuatilie.
Lazima pee king'aru. Matusuj.
Haleluya.
Haleluya.
Na
Najo
tukasema kwamba wale wanaweza kuharibu nyota zetu ising'ae ama tusifaulu
ore lelo oidim ainyiala ilakir lang pee mewong'u arashu pee mekidupoyu naa shetani.
ni shetani. Maana shetani tuliona kwenye Isaya ile 14:11
Amu kitadua tempalai e Isaya 14:11
anajua faida na uzuri na aina ya nyota ya mtu,
naa keyiolo dupoto ompukunot oolakir loltung'ani.
kwa sababu yeye alikuwa nyota ya alfajiri,
Amu ore apa ninye naa olakira lenkakenya.
yeye alikuwa nyota ya asubuhi.
Olakira lenkakenya.
Kwa hiyo aling'aa, alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo, alikuwa na kibali kwa Mungu,
Neeku kewong apa ninye neeta apa omom oleng tenkai.
lakini alikuja akaingiwa na kiburi,
Kake nelotu ajing'aki orwuasa.
majivuno.
Orwuasa.
Basi Mungu akakasirika, akamshusha, akamuondolea kibali, akauondoa nyota yake, basi akatupa mpaka sehemu za ya kuzimu na akafungiwa kule.
Nchere nepuoi aoru ina omom enye nenang'akini olodo lenkop.
Kwa hiyo shetani ndio hutumia watu kuharibu, watumie watu wengine na mapepo zake na majini yake kuharibu nyota na kibali ya watu.
Neeku oloirirua easishore iltung'anak oloiriruani peepuo ainyial omom oltung'ani.
Mara nyingi anaweza tumia wachawi,
Niasishore ilasakutok.
anachukua mchawi, alafu wachawi, watu wanaenda kwa sababu ya wivu, anaenda kwa mchawi, anachukua, anapeleka jina lako, anaeleza, na basi anaweza akachukua nyota yako
Niidim aawa olakira lino neya enkarna ino niinyial olakira lino.
ama wakaharibu nyota yako, wakavuruga
Nepuo aing'oling'ol
ili wajibarikie nayo,
peepuo nepuo ang'amaa mayianat nepuo aakunye karsisi.
wao wajitajirishe nayo. Kwa hiyo lazima tuangalie sana nyota zetu.
Lasima pee king'or oleng ilakir lang.
Wachawi wanazuia nyota za mtu
Iibok ilasakutok ilakir loltung'ani pee mewong'u,
ising'are, yani isionekane.
nchere pee melioi, pee meesai, pee mepurrori.
Tuchunge nyota zetu isiibiwe.
Maana ikiibiwa tunasahaulika.
Amu tenepurrori nerikuno iyiook.
Unapoanza kazi, ukianza biashara, unakuta kwamba inakwama.
Ore ake piinteru esiai, teninteru biashara, neinepu nchere itasho
Inakwama, kazi haiendelee vizuri, ili siendelee.
meloito esiai esidai, meloito esidai.
Na ikiwa imeharibiwa ili ising'are,
Naa teninyialaki peemeng'ong'u,
lazima tutafute ni nani, nini kilichosababisha nyota yangu ising'are.
lasima peeking'aru ajo kamaa olakira lai kainyoo peemeong'u.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima tuangalie katika kazi zetu, jamii zetu, huduma,
Lazima peeking'or toosiaitin ang', tormareita lang', enkisiayiare,
tuhakikishe tunapata kibali.
peekihakikisha ajo kitumito omom, kitumito omom.
Tunapata kibali. Nyota ikienda, nyota ya mtu ikienda, hauendelei vizuri,
Tenelo olakira, tenelo olakira loltung'ani nemiloito esidai, ninyiala mbaa inonok.
mambo yako inaharibika. Ama kwa nini? Labda watu wengine wamechukua, wanatumia hiyo kibali na riziki yako na nyota yako
Kainyoo? Amu ewaita kulie tung'anak ina omom ino onena mayianat inonok arashu mayianat inonok.
au baraka zako. Ndio watu wanazika, wanaenda wanazika,
Ninche epuo iltung'anak anukaa. Nepuo anukaa
baraka
mayianat
ambayo Mungu alikusudia uwe nayo.
naatotikia Enkai ajo piaku
Unaona? Wanazika ama wanazitumia.
arashu epuo aasishore.
Tutafute nyota zetu zilizikwa wapi?
Maing'arutu ilakir lang' aajo ketiai, ketoo nkureren
Nikasema ni kwa kaburi, ama wengine wanaenda kutupa kwenye bahari,
anaa kepuo irkulie aanang'aki naiposha, nepuo irkulie aanang'aki naiposha,
wengine wanatupa baharini, na inakuwa ni hatari sana.
naa keeku torrono oleng.
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto iyiook Olaitoriani.
Hebu angalie Hesabu, tuangalie Hesabu 24, 24.
Enkikena 24 24,
Hesabu 24 kwa mlango.
ematua e 24 enkikena,
Hesabu, unisaidie ili tuende haraka. Ula
taretokoki peekipuo tesiokinoto.
Hesabu 24
24 enkikena,
ukisoma mstari wa 27, amen, mstari wa 17,
tenisum orkereri le 17,
mstari wa 17,
17 torkereri,
nyota yako ikizikwa, ikiharibiwa, ikitupwa baharini, Biblia inasema namuona lakini si Hesabu 24 mstari wa 17 nasema namuona, namuona lakini si sasa,
teninya adolta kake mee tenakata,
namtazama lakini si karibu.
aing'orita kake metaana.
Nyota itatokea katika Yakobo
Naa kepuku olakira tormarei le Yakobo,
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli,
naa kinyototo eng'udi enkitoria te Israel,
nayo kuwavunja vunja wana wote wa ghasia.
nelo agiligil inkera pookin enkarrueshu.
Narudia, namuona lakini si sasa,
Aigil, adolta kake mee tenakata,
namtazama lakini si karibu.
aing'orita kake metaana.
Nyota itatokea katika Yakobo
Epuku olakira tormarei le Yakobo,
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli,
naa kinyototo eng'udi enkitoria te Israel,
nayo itazipiga piga pembe za Moabu
naa keer imowuarak e Moabu,
na kuvunja vunja wana wa ghasia.
naa kelo agiligil inkera arruok.
Haleluya!
Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Maneno haya ni ya mtu wa Mungu, alikuwa anaona mbali miaka zijazo,
Oltung'ani lenkai apa ele odolita iwuejitin neelakua ilarin ooponu.
na anasema naona kwa mbali, lakini si sasa.
Nejo kadolta telakuani kake mee tenakata,
Naona pia, lakini sio hivi karibu,
adolta sii kake metaana.
mambo yatakayotokea. Na anasema nyota ikitoka katika Yakobo
Nejo
Alikuwa anazungumzia habari ya mtu atakayetokea mwenye nyota ya uongozi ya kibali katika nyumba ya Yakobo.
Akegira apa aimaki olakira opuku naa olarikoni tormarei le Yakobo.
Na ilikuwa inazungumzia kumuhusu Yusufu atakaye kuja kuonekana na kuinuka baadaye katika nyumba ya Israeli,
Naa kegira apa aimaki Joseph odumunye ade neeku olarikoni tenkaji e Israel.
ambao tuliona pale kwenye Mwanzo,
Nekitadua tenkiterunoto
baada ya kuona zile nyota 11 na mwezi na jua zikimuinamia na kumsujudia.
pee nedol ilakir 11 wenkolong olapa epoito aserem.
Haleluya.
Haleluya.
Anasema mwandishi wa Zaburi kwamba naona hiyo nyota itakuwa na nguvu sana, itavunja vunja, itaharibu mataifa yenye kiburi na uasi.
Nejo nchere kila elo ainyal neer iloshon oota orwuasa.
Kwa hiyo nyota yako iking'aa,
Tenelo olakira lino aong'u
utakuwa mtu tofauti.
niaku oltung'ani opaashari.
Haleluya.
Haleluya.
Mambo yako itabadilika
Nibelekenya imbaa inonok.
na utakuwa msaada na baraka kwa watu wengi.
Niaku eretoto omayianat tooltung'anak kumok.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Mnanisikia kweli?
Ekining'itoto?
Sikilizeni haya maneno maana ni mazito.
Enining'o kulo omon amu kiroshi.
Je, hivyo ulivyo ndivyo Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yako, ama kuna kitu imeingilia ikavuruga maisha yako?
Kamaa kenijia etiu enaa kenijia apa etooriyie Enkai piaku anaa keeta entoki naing'oling'ola enkishui ino?
Nilisema kama kuna kitu, kuna wachawi,
Atejo tenetii ilasakut, iloibonok, iltung'anak oota olom
waganga, watu wenye wivu, kama kuna watu walioharibu maisha yako, walioiba na kuvunja na kuzika na kutupa baharini nyota yako, msaada wako utatoka tu kwa Mungu wa mbinguni tunayemwabudu.
oinyiala enkishui ino, tenetupurroitie olakira lino naa ore eretoto ino makewon naa Enkai ino ake piikwetiki ninye ake.
Angalia Zaburi 145.
Ng'urai orkerembe 145.
Zaburi 145.
145.
Zaburi Psalms 145
Orkerembe 145.
mstari wake wa 18.
Aiteru orkerei lenye le 18.
Ni Mungu tu ndio anaweza kutusaidia.
Enkai ake naidim atareto yiok.
Mstari wa 18 Biblia inasema Bwana yu karibu
Nejo etaana Olaitoriani
na wote wamuitao,
te pookin oipot,
wote wamuitao kwa uaminifu.
pookin oipot te supatisho.
Narudia, Bwana yu karibu na wote wamuitao,
Etaana Olaitoriani te pookin oipot,
wote wamuitao kwa uaminifu.
pookin oipot te sipatisho.
19, atawafanyia wamchao matakwa yao,
Naa keesaki lelo oure iyieunot enye.
naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa.
Naa kening orkiyioi lenye nelo aitajeu.
Bwana wahifadhi wote wampendao,
Naa kelo Olaitoriani arrip lelo oonyor.
na wote wasio haki atawaangamiza.
Ore pooki leme lesipata nelo aidakie.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana yu karibu na wote wamwitao,
Etaana Olaitoriani te lelo oure.
na wote wamwitao kwa uaminifu, yeye yuko karibu na wao.
Ore lelo oipot tesipatisho naa ketaana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Msaada wetu ni tukimuita Mungu kwenye maombi mazito ya kufunga na kuomba. Hapo ndipo tutarejesha kibali na baraka zetu na maisha yetu kubadilika.
Ore eretoto ang naa pee kimpot Enkai nekiene kipukoo tinewueji kitum nibelekenya enkishui ang.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu punga mkono. Haleluya.
Haleluya.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Inining'o oltung'ani le Nkai.
Niliwapa ushuhuda wangu kwamba shetani alikusudia kumaliza, kuzika, Kuharibu nyota yangu tangu ujanani.
Etoorikia apa oloirirua ainyal olakira lai aiteru apa tekitisho.
Wale tulikuwa kwa ushirika mlijua, niliwaambia.
Ore lelo ng'ole otii enchula nitayiolito.
Lakini kwa msaada wa Mungu
Kake ore teretoto Enkai
niko hivi nilivyo kwa sababu ya kumuita Mungu.
atiu inji naikununo tenakata tenkaraki aipot Enkai.
Kumuita Mungu kwa uaminifu.
Naipot Enkai tesipatisho.
Maana Mungu ni mwaminifu.
Amu ore Enkai ang' naa asipani.
Alisikia kilio changu akajibu maombi yangu.
Nening orkiyioi lai newolu enkomono ai.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo maana yuko karibu na wale wamtwamwitao kwa uaminifu, basi atatuokoa na
Neeku etaana lelo oipot tesipatisho naa
mwindaji wa maisha yetu.
kelo aitajeu iyiok tilo arreshoni lenkishui ang'.
Bwana tusaidie.
Metaretu iyiok Olaitoriani.
Tukisoma Samueli wa kwanza 30,
Tenikisum Samuel edukuya 30
sasa ndio faida ya kuja kwenye ibada za mchana.
naa ena dupoto tenilotu enchularitin endama.
Maana wale waliokuja Jumapili walipokea hiyo sehemu tu.
Amu ore looetuo apa Jumapili netang'amaitie ina rubata ake.
Lakini wale tumekuwa nanyi tangu Jumatatu,
Ore lapa olikiboita aiteru apa te Jumatatu, niyiolo ajo kai
mnajua tuliingia wapi. Wacha haya, tuliingia ndani mambo mengi.
kitijing'a atua mbaa kumok.
Samueli wa kwanza 30
30 tempalai e Samuel aiteru orkereri lenye le 6.
kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema hivi:
Nejo inji Biblia,
naye Daudi akafadhaika sana,
nelo Daudi aisinanu oleng
kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe,
amu kejoito apa iltung'anak peeri toosoitok.
kwa maana nafsi zao za hao watu wote
Amu ore nkoroki ekulo tung'anak pookin neshomoita aatum osina
walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
tenkaraki inkera enye ontoyie enye.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Kake eshomo Daudi aitagol kewon tengolon oltau Enkai ai.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari
Nejoki Daudi Abiatari
kuhani mwana wa Ahimeleki,
olapolosani enkerai o Elimeleki,
tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
aomon eyakaki naivera.
Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Neyakini Daudi naivera tidie.
Daudi akauliza kwa Bwana
Nikilikuan Daudi tolaitoriani.
akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Nikilikuan Olaitoriani, amaa tenasuj kalo atum?
Naye akajibu, fuata,
Newoliki Olaitoriani ajoki tusuja,
kwa kuwa hakika utawapata,
amu kesipa ilo atum.
nawe hukosi, utawapokonya wote.
Naa ilo iyie alo aoru pookin nena tokitin.
Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye,
Nelo ninye Daudi tenebo oltung'anak 600
nao wakafikilia kijito ya Besori,
nebaiki oyarata le Bethelori.
ambao wale walioachwa nyuma walikaa.
Naa ore lelo ootung'uayioki te kurum netotonio teine.
Lakini Daudi akakaza kuwafuata,
Kake nelo Daudi anyok alo asuj ninye oltung'anak 400.
yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikuwa nyuma,
Amu ore iltung'anak 200 netii apa siadi.
ambao walikata kuzimia,
Laa ketanaurate ometalepo tauja.
hata hawakuweza kukivuka hicho kijito ya Besori.
Nitu eidim aatalang ilo keju le Sodori.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka kusema nini?
Kanyoo ayieu najo?
Nilisema Daudi hapa, Daudi aliomba baada alipotoka vitani kurudi nyumbani, akakuta kila kitu imeisha, wake zake, mali, watoto wake na hao watu wote aliokuwa na wao na manyumba zao na kila kitu yao ikateketezwa, ikaharibiwa, na wakabeba mali na mifugo yao, maadui wao wakabeba yote ikaenda.
Nchere ore ena naa Daudi peeshukunye tolarrabal ninepu nkang'itie enye etooroki neyai inkera onkishu nepeji nkang'itie.
Lakini watu wakakasirika, wakawa na uchungu na wakaamua watampiga, watamuua Daudi, watampiga kwa mawe wamuue.
Negoro iltung'anak oleng. Negoro iltung'anak oleng neamua pee ear Daudi toosoitok metua.
Maana tutakaaje na watu na vitu yetu yote imeisha, watu wetu wameibwa, wake zetu wameibwa, wametekwa, wamechukuliwa, mali zetu zimechukuliwa, watoto wetu wamechukuliwa,
Amu kaiko eshomoita iltung'anak lang, eshomoita ntomonok ang, ewaita mali ang, neyawaki nkishu ang, nkera ang, eshomo pooki toki.
kila kitu imeenda. Lakini Biblia inasema Daudi akaomba, akauliza kwa Bwana
Kake nejo ninye Biblia, ore Daudi, nelo Daudi aikilikuanu tolaitoriani
kupitia kwa mtumishi wa Mungu kuhani,
eimu osinka lenkai naa olopolosani.
akauliza kwa Mungu, je, niwafuate
Nejoki, nikilikuan Enkai, kalo asuj
hawa maadui? Na je, nikiwafuata nitawapata?
kulo mang'ati lainei? Amaa tenasuj kalo atum?
Na nitapata yote iliyoibwa,
Naa kalo atum pookin naatupurroyioki naawaita?
waliochukua? Mungu kwa kinywa ya kuhani nabii wa Mungu akasema, akamwambia fuata, maana bila shaka utawapata.
Nejoki Olaitoriani eimu enkutuk oloiboni, shomo tusuja amu kesipa ilo alo atum.
Lakini Biblia inasema Daudi akajitia nguvu kwa Bwana,
Nejo Biblia nchere nitagol Daudi kewon tolaitoriani.
akawafuata yeye na watu 600 wa vita.
Nesuj ninye tenebo iltung'anak 600.
Lakini baada ya kuendelea na safari ya kufuata na kufuatilia mali na vitu zao, watu 200 wakazimia, wakachoka, wakashindwa kufuata.
Ore ake peepoito tedukuya, nelaikino iltung'anak 200 aatusuj niterre tenkoitoi epoito.
Kwa hiyo vita hivi, mtu wa Mungu, sio ya kufuatilia nyota yako iliyoibwa, iliyozikwa na vitu yako, sio rahisi.
Neeku ore ele arrabal lekipuo aasuj ilakir lang miing'or nijo kelelek, melelek.
Haleluya!
Haleluya!
Sikiliza, watu 600
Nining'o, ore iltung'anak 600
wakaenda kufuatilia kwa vita
nepuo asujaa tolarrabal
ili kuvirejesha vitu vyao
peetumoki atushuku ntokitin enye
vilivyoibwa na adui na shetani.
naatupurroyie irmang'atinda o shetani.
Lakini walipoendelea na safari na vita,
Ore epoito te safari telototo olarrabal,
walifika mahali wakachoka hata kuzimia.
nebaya ewueji netanaurate neiterre.
Ndipo wakaamua wao hawataendelea na safari.
Neng'or ninche ajo meekure kipuo tena safari.
Watu 200, lakini watu 600 wakiwa na jemedari wao Daudi, wakakaza kufuatilia,
Iltung'anak 200. Ore iltung'anak 400 nepuo aanyok eboitare olmagilani Daudi,
wakajitia nguvu pamoja na jemedari wao wa vita Daudi, wakaendelea kupiga vita
nepuo aitagolu tenebo ormagilani lenye, nepuo dukuya aarare olarrabal mpaka omineputu.
mpaka walipokuta, haleluya, walipokuta maadui wakawapiga na kuwanyang'anya mali zao, wake zao, watoto wao na vitu yao yote na zaidi ya vile vyao.
Haleluya! Ore ake piinepu irmang'ati neer ninche, neoru ntokitin enye, nkishu enye, omali enye, onkituak enye, ontokitin kumok.
Ndivyo itakavyofanyika watu wa Mungu
Nejia etiu iltung'anak lenkai.
tunapokaza na kujitia nguvu katika Mungu, yale yote yaliyoibwa na Ibilisi yote tutarejesha.
Ore tenekipuo apuo aanyok kigira apuo aishiraki Olaitoriani, ore pookin naatupurroyie irmang'atinda neshukuni pookin.
Haleluya!
Haleluya!
Kama unaamini sema amen.
Tenirukito tejo amen.
Haleluya!
Haleluya!
Inawezekana.
Kidimayu.
Haleluya!
Haleluya!
Napenda maneno haya.
Kanyor kulo omon.
Daudi akajitia nguvu katika Bwana,
Nelo Daudi aitagol kewon tiatua Olaitoriani.
akaomba akasema, niletewe naivera.
Nejo eyakaki enkarasha napej.
Naivera ni nguo, ni nguo fulani ambao walikuwa wanavaa wafalme na watu wakienda mbele za Bwana wakiwa wamejitakasa.
Enkarasha apa naiput naishop ilaiguanak tenepuo aitisinyote.
Hata mimi ninakuaga na moja, mimi niko na hiyo.
Eeta oshi sininye nabo. Eeta.
Wakati unaenda, nilipokuwa Israel nilitafuta kujua hii naivera ni gani, maana walitumia watu makuhani, wafalme, manabii.
Ore apa paalo Israel,
Mimi niko na moja, nikatafuta na nikapata, nikanunua. A lot of money, ilikuwa dola nyingi. Nikasema hata mimi wakati naenda maombi ya kufunga na kuomba, mimi kwenye milima mapango ninavaa nikitambaa tu hivi ambaye ina rangi ya ki silver ama gold, alafu ina ni aina special, nguo special wanatumia watumishi wa Mungu kwenye maombi wakiwa wametulia mbele za Bwana.
enkila sidai naasishore osinka le Nkai egira aitirring'a aomon Enkai.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Daudi yeye hakuzimia,
Daudi itu ninye elo alo aiterre.
hakuchoka, alichoka lakini alijitia nguvu kwa Mungu.
Kake etanaure oleng' kake itagolio kewon tedukuya Olaitoriani.
Haleluya.
Haleluya.
Haikuwa rahisi.
Melelek.
Watu 200 wakazimia.
Ore iltung'anak 200 neiterre.
Kwa hiyo usione ni ajabu sisi ambao wale ambao tunajitahidi kuhudhuria ibada hizi za mchana na ibada za kanisa Jumapili na kazi za Mungu, ushirika, makwaya, idara mbalimbali, tusichoke, tujitie nguvu kwa Bwana, maana siku moja tutarejeshiwa yote ambayo adui ameiba.
Neeku midol enking'asia tenikiponu kuna shularitin e dama wene Jumapili wonoonkwayai o pooki toki nikias isiaitin Enkai, midol enking'asia amu ore enkolong' nabo keshukokini iyiook.
Na sio wote ambao ati mpaka tuwe wote kila siku, mpaka tufurahie ibada yetu kwa wote.
Mee pookin mpaka nikitii pookin.
Hii safari sio rahisi.
Melelek ena lototo.
Hapana.
Haa.
Hii vita ni kali.
Naa ketii ele arabal.
Haleluya.
Haleluya.
Sikiliza.
Nining'o.
Ninasema Daudi aliuliza kwa Bwana,
Nikilikuanu Daudi tolaitoriani.
akaomba, akakaza kufuatilia
Neomon. Nenyok asuj esipata enye.
haki zake, na mwisho akapata.
Ore enabayie nelo atum.
Pia ni lazima sisi tunapofanya hivyo, lazima tuvunje madhabahu na misingi ya kwetu na adui, na misingi ya tuliotoka.
Ore sii yiok tenekinyok nejia naa
Lazima tuvunje madhabahu na misingi tuliotoka.
lazima peekisuj peekigil irkitamanyunot pookin leking'uaa.
Madhabahu na misingi uliotoka inajalisha sana na inamata, maana inaweza kuwa kizuizi ya wewe kutopenya katika maisha yako ya kiroho na mwili.
Ore irperereni ling'uaa orkitamanyunot ling'uaa naa ke lazima kiidim aatusuj naa kesidai tenekipuo apuo aagil.
Madhabahu ya baba yako, ya babu yako, madhabahu ya kwenu inanenaje?
Ore
Iko vipi?
kamaa irperereni le papai lino lormarei linyi kaji ikununo teeyie?
Inakaaje? Je, waliabudu ukoo wa kwenu hiyo madhabahu? Maana kama waliheshimu kuliko Mungu, kama walipenda kuliko Mungu, na kama wana hiyo bado wanafuatilia, inaweza ikafuata maisha yako na ikafuata mpaka kizazi yako ya kwanza mpaka ya nne.
Kemaa keteserema irperereni lenkang' inyi anaa kerperereni loonkuyiaa linyi keteserema kiindim aatusuj mpaka eishoi e ong'uan.
Lazima tufuatilie, tuangalie maeneo yote.
Lazima peekisuj. Maing'urai impukunot pookin.
Nani kasababisha maisha haya ninayokaa
Kang'ae naisababisha ena kishui natii?
ya kung'ang'ana,
Eekej
ya kuwa duni na kukuchini na kuishi katika maisha duni isiyopendeza, ya mahangaiko, ya huzuni.
naaku liabori enkishui nemitiship nosina.
Unajua nyota yako kama imezikwa ama imeibwa na kwenda kutupwa baharini,
Tenetunukayioki olakira lino arashu tenetupurroyioki nepuo anang'aki enaiposha arashu etunukayioki
ama imezibwa. Maana tuliona vizuri.
amu kitadua esidai.
Nimewaambia hata ukifanya kazi watu hawataona hiyo kazi.
Tenias esiai medol iltung'anak ina siai.
Hata ukifanya vitu, hata pesa ukipata, unatafuta pesa kwa bidii, lakini ukipata zinapata mabawa.
Tenitum impisai
Kuwa adui wa pesa na mali.
niaku ormang'atinta loompisai.
Orida laboza. Haiwezekani.
Midimayu amu ore mpisai naa nemali naa Enkai ang'.
Maana pesa ni ya Mungu wetu. Dhahabu, mali, vitu vizuri ni ya Mungu wetu.
Ore ntokitin ang pookin sidain naa
Kwa nini niwe adui Wakristo wengi wasiojua siri hizi, pesa imekuwa adui,
Ilaikristianok kumok lemeyiolo kuna kisudorot, ore mpisai netaa ormang'ati,
adui wao.
Ormang'atinda lenye.
No, lazima pesa ziwe rafiki yetu.
Lazima ore mpisai neeku ilchorueti lang.
Na unajua watu ambao ni rafiki hupendi, hakuna kitu. Unajua pesa haitakutawala.
Ore mpisai nemekintore.
Pesa haitakuwa ndio wewe ndio utakuwa unatawala na kutumia pesa, sio pesa ikutumie.
Mee iyie oasishore iropiyiani naa iyie oitore mpisai.
Wewe ndio unatumia. Ukitaka kupeana unapeana.
Ayieu ninchooyo ninchooyo.
Kuna watu ambao ukiwa na pesa, ukiwa wewe ni mtu hata kama huna pesa kwa mfuko, lakini ukipata hiyo sio shida kwako.
Etii iltung'anak laa tenetum mpisai mee enyamali teninche.
Watu kama mimi kubariki mtu na 100,000, hiyo ni mchezo.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.